The studios of TvGrace International, here are the ineffable words of God, the gospel of grace on the lips of the man Christ Jesus. Abba Father.
Siku hizi tumekuwa tukizungumza juu ya mada kuishi makini, kuishi kwa maneno. Zingatia mada ili usipotee, ukiishi kwa neno lililosemwa. Ninachojaribu kueleza vizuri ni kuacha kuishi kwa kile unachofanya, unachohisi, unachokiona, unachohisi, na kuishi kutokana na yale ninayosikia juu ya neno la Mungu, na ninazungumza. Mchungaji, na kwa nini unataka kusisitiza kuishi kulingana na kile anachozungumza na sio kile anachohisi au anachofanya? Je, hilo haliwezi kutuongoza kwenye uvivu wa kiroho wa kutofanya, ya kuzalisha waumini wavivu wasiohesabika wasiofanya lolote wakingoja Mungu afanye? Naam, siogopi hilo. Kwa mistari ninayotaka kuwasilisha kwako, nataka ufikirie na wewe sema kwamba ulinganishe ukweli huu na ufikirie ikiwa unapaswa kutenda au ikiwa ni lazima amini, sema na neno litende badala ya wewe kutenda. Ukifanikiwa kutumia siri hiyo ndogo, naam, utaingia katika pumziko kuu na utapumzika kutokana na kazi zako kama vile Mungu afanyavyo katika zake. Nitazungumza juu ya imani, imani katika neno lililonenwa. Naam, Warumi 4:10 husema kwamba kila mtu aliyeingia katika raha yake amestarehe baada ya kazi zake, kama Mungu katika kazi zake. Kwa maneno mengine ni kupumzika kutoka kwa kazi zako. Mchungaji, lakini ni kazi gani nitafanya? Vema, fanya kile Kristo alichokuambia. Wakati fulani Mafarisayo walimuuliza Yesu Kristo, je, unataka tufanye kazi gani? Maana hii ndiyo kazi ya Mungu, mwamini yeye aliyetumwa na yeye. Unajua, kulikuwa na mabadiliko na unapaswa kuelewa hili. Wakati Kristo alipokufa msalabani wa Kalvari, kulikuwa na mabadiliko kamili angani, ardhini, sehemu za angani. Kulikuwa na mabadiliko ambayo usipoyaelewa unaendelea na mawazo ya Kristo kutoka kwa Agano la Kale, wala si wa Kristo wa Agano Jipya. Kulikuwa na mabadiliko makubwa sana. Naam, Wakolosai sura ya kwanza inasema kwamba vitu vyote vilipatanishwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi na vilivyo chini ya nchi. Kulikuwa na mabadiliko. Unaposema kupitia kinywa chako, sawa, nimekosa fursa. Mdomo unajieleza, unasema hakuna fursa tena. Siwezi kuikubali tena. Nasikia sauti ikiniambia huwezi kuipokea tena. Sasa, hiyo sauti inatoka wapi? Ndiyo maana Paulo alisema mfanywe wapya katika roho ya nia zenu. Kwa hakika asema msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe, mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Lakini unapaswa kuwa macho, unapaswa kuwa na aina ya mamlaka katika maarifa ili kuona mawazo yote yanayokuja kwako kwa akili yako. Utafanya nini na mawazo hayo? Kuwachukua mateka kwa utiifu wa Kristo au kupatanisha mawazo hayo ambayo ni ya Mungu na kuendelea kutembea pamoja nao? Lakini ningependa kuongelea sasa kuhusu matumizi mazuri ya lugha. Huwa sizungumzii mambo hasi hapa. Hofu hizo ni uongo. Ninapokaa hapo na unapoanza kuimba, mara moja ninafanya upya mapatano yote. Baba, hii ni ibada yenye baraka. Bwana, ibada hii ni bora zaidi. Itakuwa kinywani mwangu katika usemi, maneno yaliyotolewa na Roho.
Kwa sababu ikiwa maneno yaliyotolewa na Yusufu yanaonekana hayana faida yoyote. Maneno yaliyotolewa na Roho yakiidhinisha mambo ya kiroho kwa ya kiroho, nia ya Kristo iliamshwa kuzungumza kana kwamba Kristo alikuwa hapa. Situlii kidogo, kwa mfano, ilikuwa kwa njia ya ulimi Kristo angedhihirisha wokovu wake, si kwa matendo. Ndiyo maana inasemwa kwamba tunaokolewa kwa neema. Neema inajidhihirisha tu kupitia kinywa. Kristo katika Yohana 6:63, mwili haufai kitu. Warumi 4:1, Ibrahimu baba yetu alipata nini kwa jinsi ya mwili? Hakuna kitu. Ndiyo maana usiku wa leo neno linapaswa kukutenganisha na mwili wako na litafanya hivyo usiku wa leo. Kutakuwa na kikosi cha nyama, na kisha kutakuwa na kuondolewa kwa roho, na kisha utaenda kuishi kwa yale ambayo roho inasema. Wakati nyama yako inakuja hapa, unasema, unakaa huko kwa ajili yangu, sikupendi wewe, sikupendi mawazo, siwataki. Tayari wameshafanya mabaya mengi hata ndani ya kanisa, wananiumiza nje na sasa wananiumiza hapa, imetosha. Angalia mdomo hufanya nini? Warumi 10 mstari wa 8, lakini inasema nini? Ni karibu na wewe, je, katika kinywa chako na moyoni mwako. Hili ndilo neno la imani tunalohubiri, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, lakini je, anakiri kwa kinywa chake? Mungu alipaswa kukamata kinywani na kuitumia vyema. Mungu akapendezwa na jambo hili. Mwanadamu hataishi kwa mkate tu, kwa sehemu ya mwili, lakini kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu tayari limetoka kwa Mungu. Sasa inahitaji kutoka kwako. Na matumizi sahihi ya kinywa chako yatakuamsha hadi upeo wa mkataba. Hilo ndilo nataka nikuone ukiwa umeamshwa ili uenende katika kilele ambacho Kristo amekuwa akitaka uenende, lakini umekuwa ukizuia kwa mantiki yako, kwa matendo yako, kwa nadharia zako, na roho imehuzunika. Na hawezi kufanya kazi kwa sababu unaingia mahali asipopenda. Alithibitisha kwamba ilikuwa kwa imani, na ikiwa ni kwa imani ni kwa kinywa. Mwili hauchukui shughuli, unaizuia. Unazuia roho sana kwa kazi zako, kwa shughuli zako, kwa mawazo yako. Mungu anahitaji kuchukua nini? Fikiria kwamba Mungu anachukua kinywa chako usiku wa leo. Angesema, tazama, tayari nilimkamilisha katika roho na sasa ananipa ulimi wake na mwili wake wa mwili, na ndio anafanya hivyo. Kama vile ulimi unavyochafua kila kitu, haugawanyi mwili mzima kwa uovu. Hebu fikiria kwamba Mungu anachukua kinywa chako leo na kusema, sasa naenda kumpa ushindi ambao hajaweza kuupata kwa kufunga, ushindi ambao hajaupata kwa juhudi. Kila kitu umetaka kufanya, huzuni hizo zote. Sasa kwa kinywa changu nitamfundisha kuamsha mapatano yote, na kwa mdomo wake atasema, uongo wa unyogovu, ondoka kwangu. Na huzuni itakuwa hivyo. Mimi ni mzima wa afya, nimekamilika, niko ndani ya Kristo Yesu. Utaenda kuamilisha kwa kinywa chako. Halafu zingatia, matendo ya sheria ni hadithi moja, matendo ya imani ni hadithi nyingine. Matendo ya sheria ni juhudi unazozaa, matendo ya imani ni kile kinywa chako kinasema na unachosema kinafanya kazi kwa imani yako. Ndiyo maana Waibrania 13:20 husema, akifanya ndani yetu yale yampendezayo machoni pake mwenyewe. Je, unaweza kufikiria hilo? Jinsi paradoxical kufanya naye ndani yako kile kinachopendeza machoni pake. Hapa hauchezi nafasi yoyote wala hautacheza. Ni yeye anayefanya hivyo. Jukumu pekee unalocheza ni kwamba unamkopesha kinywa chako. Samaki hufa kwa mdomo, kwa sababu huko ndiko utakufa. Kufa. Nanyi mtaenda kuishi, utakufa na utaishi. Angalia mstari wa 17 unasema nini? 10:17. Kwa hiyo imani ni nini? Na kusikia. Ndiyo maana hamna shughuli katika mwili wenu, hamna mchango wa kimwili kutoka kwenu hata kidogo. Tazama, imani inakuja. Tazama, kutokana na kile unachosikia. Lakini imani huja kwa kusikia neno, kutosikia chochote. Ukiingia katika jambo lingine lolote, hakuna uhakika kutoka kwa Mungu kukupa ushindi. Warumi sura ya kwanza inasema kwamba katika Injili haki ya Mungu inadhihirishwa kwa imani. Na kwa imani. Kwa imani na kwa imani, ambayo ina maana kwamba kwa imani wewe ni kitu na kwa imani unaendelea kujiokoa na matatizo yote yanayotokea huko. Amina. Kwa sababu katika sheria inasema kwamba mwanadamu aliishi kwa kile alichofanya, si kwa kile alichosema. Warumi 10:3 wanasema kwamba mwisho wa sheria ni Kristo. Kwa sababu katika Torati mtu aliishi kwa matendo yake, lakini katika agano la neema mwanadamu haishi kwa kile anachofanya, anaishi kwa kile anachoamini. Mchungaji, na kwa nini hii imeziniwa sana? Kwa sababu kanisa la leo na karibu theolojia yote imefanya mchanganyiko wa maagano mawili bila kujua wamechanganya mapatano hayo mawili. Na kisha mchanganyiko huo umezalisha kile ambacho kimetokea hadi leo. Na lengo langu ni kutenganisha mapatano hayo mawili, kwa sababu ukizichanganya, wewe ni wa herufi na wakati huo huo wewe ni wa roho, wakati mwingine uko rohoni na wakati mwingine uko kwenye herufi. Ndiyo maana Bwana anasema, utakapomgeukia Bwana, utaji utaondolewa. Hey Baba, Paulo alisema wanapomgeukia Bwana. Aliwaambia Wakorintho. Inaonekana kwamba Paulo alisema watu hawa wanaonekana hawakuongoka. Unaona, kuishi kwa sheria. Huko nilifanya jitihada na watu hawa wanajifanya kuishi kwa sheria. Paulo alikuwa Farisayo, wivu, mkali, asiye na hatia, wasio na hatia. Na alipowaona wanafunzi, Petro karibu na ule sheria, lakini tazama mvulana huyu mdogo Petro anajaribu kutimiza mapatano, niliishi kikamilifu, haki haiko kwake. Zaidi ya haki. Na ikiwa nitarudi kuishi kwa imani, hapana, itapendeza kwa nafsi yangu. Huwezi kurudi nyuma kutoka kwa kuishi kwa imani. Uliokolewa kwa imani na unaendelea kuishi kwa imani. Na imani ni nini, mchungaji? Naam, uhakika wa kile kinachotarajiwa, kwamba kila kitu tayari kimefanywa. Hauwezi kusema ndiyo, inawezekana. Hapana, hapana, hapana. Mungu anasema naamini na yamekwisha. Ninaamini, na watu wataona mtazamo huo, kwa sababu angalia, mara tu unapoanza kuamini hivyo, mabadiliko fulani hutokea usoni mwako, katika mtazamo wako, watu wanakuona kuwa na furaha. Kitu hutokea ukiwa katika imani. Watu wanakuuliza, hey, una shida gani? Umeulizwa hivyo, sawa, kwa sababu kuna hakika ndani yako na uso wako umeponywa, tishu zako za nywele zimeponywa. Sijui, lakini mambo mengi yanapona. Ilibidi Paulo awaambie Wakorintho, jichunguze mwenyewe ili kuona kama uko katika imani. Hivyo ndivyo alivyowaambia Wakorintho kwa lugha zote, kwa maajabu na maajabu yote, jichunguzeni ninyi wenyewe kwa sababu hamjui mlichoamini. Ndipo Isaya asema, hili litakuwa agano langu. Mdomo ni muhimu sana, kinywa chako kiwe sawa na Mungu. Ndiyo mchungaji, ila inabidi tuwe waangalifu, maana huu mwili wa mwili umeinuliwa vibaya sana, na tukienda na hayo mdomoni mwili utayumba na tungeishi tunavyotaka. Uhitaji kuwa unajaribu kumsaidia Mungu na kuhangaikia mambo hayo. Daima unataka kumsaidia Mungu. Mtu anahubiri ukweli, na daima kuna mtu huko nje akisema, umesahau kusema hivi. Lakini angalia, ikiwa Mungu anakuambia uishi kwa maneno yatokayo kinywani mwako, kwanza jaribu kuona ikiwa inafanya kazi. Nimekuwa nikiishi kulingana na kile ninachozungumza kwa miaka mingi. Mchungaji, hufungi? Hapana, sifungi. Niliacha hiyo tayari. Naam, nilikuwa nafunga kwa miaka 12 na mambo yalikuwa yanazidi kuwa mabaya. Naam, ikiwa walimuuliza Bwana kuhusu wanafunzi, walikwenda na kumwambia Bwana, je, wanafunzi wako hawafungi? Na Bwana anawaambia, lakini mtafungaje wakati bwana arusi na bibi arusi wako ndani? Ikiwa niko hapa, ni wazo gani? Alikuwa pale mbele yao. Je, unajua ni wapi sasa? Iko pale milele. Nyama. Ndiyo maana watu wengi huko Miami wanatukataa, kwa sababu katika mwili wanaona kifo ambacho kinawakaribia.
Ni sawa na ng'ombe, unawaona wanakimbia malishoni, kwenye malisho, na unaona ng'ombe wametulia huko nje, lakini mwenye nyumba anaamua kuua ng'ombe mmoja kati ya wale. Wanahisi kwa sababu wananuka nini? Damu, machinjio. Wananusa na kung'ang'ania huko, ngoja siendi huko. Na Wakristo wa kimwili, wale wanaotumikia tumbo na nia ya kimwili, unapowahubiria neema, wanakuwa serious. Huoni anachofanya Grace ni kumtupa chini kila anayetaka kuwepo hapo. Paulo alisema, sisi tunaojisifu katika Kristo, wala hatutumaini mwili. Akasema, na kama mtu yeyote angeweza kutumainia mwili, mimi nilitahiriwa siku ya 8 ya kabila la Benyamini. Alitoa hayo yote na kusema, nami ninayo kwa takataka. Na mpaka upate kila kitu ambacho ni nyama kama takataka, utatawala katika ufalme huu. Utakuwa katika ufalme, lakini utafungwa na kuhuzunika. Ikiwa unataka kutawala, unapaswa kutupa kila kitu ambacho ni nyama chini. Na ndivyo ulivyo mwili. Katika mwili, ingawa katika roho ninyi ni sawa na Yesu Kristo. Na Yesu Kristo anangoja mwili wako uanguke chini ili aseme, mimi nina mamlaka hapa na nitaenda kufanya yale niliyokuahidi. Nilikuahidi uzima kwa wingi. Lakini je, juhudi zako zimekufaa? Huwa waaminifu, tunapaswa kuwa waaminifu, unajua, kama kioo kinachoangaza. Je, mfumo huu wa kisheria unaojua mpaka sasa umefanya kazi? Hapana. Haijafanya kazi kwa viongozi, haijafanya kazi kwa wachungaji, haijafanya kazi kwa kanisa lolote. Kinyume chake, wawakilishi wake wakuu wanaanguka. Kwa nini? Kwa sababu hawakuheshimu agano katika maudhui yake yote. Mwanaume amekuwepo. Na ikiwa mtu huyo amekuwa huko, Mungu haungi mkono hilo. Waebrania sura ya 4. Je, kila mtu yuko? Je, sisi sote tupo? Tuogope basi, tupo. Basi na tuogope, ikiwa ingali ahadi ya kuingia katika pumziko lake ingalipo, mmoja wenu asije akaonekana kuwa hajaipata. Unajua kwa nini anasema inaonekana hajaifikia? Kwa sababu yenyewe tayari umepumzika. Kinachowezekana ni kutokupata kwa sababu ya mtazamo. Mchungaji, kwa nini unafikiri kwamba sisi sote tayari tumeingia katika pumziko lake? Kwa sababu neno la Mungu halirudi bure. Na kwa Mungu halijarudi bure. Anawaona waumini wote wakiwa wamepumzika, lakini hawapati kwa sababu haijafunuliwa kwao. Anasema basi na tuogope kwamba ingawa ahadi inabaki, wengine wanaonekana hawajaitimiza. Sasa kwa nini? Twende kusoma. Kwa sababu habari njema imetangazwa kwetu na kwao pia. Lakini kusikia neno halikuwafaa. Kwa kutosindikizwa na nini? Katika wale waliosikia. Mchungaji, na iliambatana na nini ikiwa haikuambatana na imani? Kwa nini tunajua inapoambatana na imani na wakati haiambatani na imani? Ikiwa haiambatani na imani, inaambatana na nini? Pamoja na kazi. Unapaswa kuelewa kwamba juhudi zako zote, miundo yako yote kulingana na nguvu zako, jina lako la ukoo, hali yako ya kiuchumi, kila ulicho nacho katika mwili hakitembei katika ufalme huu. Sio tu kwamba nyama na damu hazirithi wakati ujao, lakini sasa hivi hazirithi pia. Hawarithi nyama wala damu katika ufalme huu. Mchungaji, tufanye nini? Mengi. Tufanye nini mchungaji? Mengi. Mchungaji, hujui matatizo niliyo nayo. Matatizo hayo yatageuka kuwa mavumbi unapojiweka katika imani. Unapojiweka kwenye imani, fikiria, unaanza kutazama vitu ambavyo haviko kana kwamba ndivyo. Unaanza, hey, unatembea kwa imani. Kwa kuwa Mungu alinifunulia hili, hilo lilikuwa jambo kubwa sana. Shida pekee niliyo nayo ni kwamba watu hawanielewi. Ninamaanisha lazima nirekebishe hiyo. Wengi wamenielewa.
Lakini tabia ya kwanza ni kusema kwamba mimi ni nabii wa uongo. Hakika inaonekana tofauti kwako. Hiyo inaonekana tofauti kwangu. Hakika inaonekana tofauti kwako ikiwa umehubiriwa injili ya uongo kwa miaka mingi sana. Injili ya kweli inapotokea, wanasema hii ni uongo. Ni kwamba hii inafanya vizuri sana kwamba haiwezi kuwa ya uongo. Imenifanyia mema sana. Angalia, jambo la kwanza lililonitokea ni kwamba ninaishi katika mapumziko. Kitu kingine ambacho kimenifanyia, kinanifanya nimpende jirani yangu, lakini kwa njia nzuri. Siwezi kumuumiza mtu kwa sababu najiona nipo kwenye nafasi yake. Kwa hivyo unajua, hiyo inanifanya nione uzao wa Kristo ndani ya wengine. Na ninapomuumiza mtu fulani, nasema, Jos, unajiumiza mwenyewe. Ikiwa yeye ni Kristo ndani yako na wewe hapo. Na kisha vizuri. Lo, halafu kanisa linafanya kazi kwa njia ya ajabu. Kwa mfano, hakuna migawanyiko, hakuna wivu, kwa sababu kila mtu yuko bize sana pale na Kristo hata hana muda wa kumnyoshea mtu kidole na kumkosoa. Hii ni nzuri sana. Hebu tuangalie Waebrania 4. Baada ya kusema mstari wa pili, lakini haikuwafaa wao kulisikia lile neno, kwa sababu halikuambatana na imani ndani yao waliolisikia. Lazima uelewe kwamba imani hujidhihirisha tu kupitia kinywa. Imani inadhihirika kwanza kupitia kinywa. Kisha unapozungumza neno, kuwa makini unapozungumza neno, kulikiri, kuliamini. Roho huzaa ndani yako kutaka na kufanya. Baada ya kuipokea, unaiamini. Baba, neno hili ni langu, nalipokea, naliamini. Kisha Roho huanza kutokeza utayari na kufanya kutokana na mapenzi yake mema. Kinachorejelea ni wale walio iliyoelekezwa kwa Roho wa Mungu. Hawa ni watoto wa Mungu. Kwa maneno mengine, kwa sasa unakuwa chombo cha udongo ambapo kuna hazina na hazina ni bosi, si udongo. Leo Wakristo wako hivi. Matope ni juu na hazina chini. Kwa sababu hawakuchanganya neno na imani. Kwa hiyo wao wanajaribu sana na kampeni za uamsho zinakuja. Je, unafikiri ninathubutu kuomba hapa kwa ajili ya kampeni ya uamsho? Huko ni kupoteza wakati kama ufufuo uko hapa. Je, unajua ni wapi? Karibu na mdomo wako na karibu na moyo wako. Na kanisa linaanza. Halafu matatizo yanaanza na mchungaji anasema, lakini sielewi. Bwana, sikuelewi. Inawezekanaje mimi ambaye ni mtumishi wako na kupenda sana? Natazama, siwezi kustahimili shida moja zaidi. Nadhani Mungu anafanya hivi sasa hivi. Watu wangu wanaangamia. Si kwamba watu wangu wanakaribia kuangamia, ni kwamba wanaangamia. Mungu anaona na kusema ni watu wangu wanaoangamia. Kwa sababu hana maarifa. Kwa sababu hakuna imani na bila imani. Fikiria kwamba walikupa kibali. Kiwango cha kutokuwepo kwa Pablo kuja hapa kwa siku mbili au tatu, na nina hakika kwamba Pablo angesema, nilikuwa nikingojea kanisa kama hilo lililoamini agano hili kama nilivyosema. Unajua kwamba Pablo aliondoka akiwa na huzuni. Paulo aliondoka pale akiwa na huzuni sana katika Matendo 20 alipokwenda kuaga, akasema, angalieni ndugu, sijakwepa kutangaza kila kitu kwako. Ukweli ni kwamba katika miaka mitatu ushauri wote ulitolewa katika miaka mitatu. Sijachepuka. Lakini ndugu, angalia, najua kwamba baada ya kuondoka kwangu watakufanya utumwa. Alisema hivyo na ikawa hivyo. Watakufanya utumwa na miongoni mwenu watatokea watu ambao hawatalisamehe kundi. Kweli wakati Paulo alipokumbana na mwiba wa mwili, kutotosheleza kwa mwili wa kimwili, na alipofikiria uzito wa huduma hiyo kuu, mtu aliyefufua wafu, mtu ambaye alikuwa mkuu sana, mtu wa Mungu aliye na agizo kwa ajili yetu sisi mataifa, alipoona udhaifu wote wa mwili, akaenda akasema, Bwana, uniondolee uchungu huu. Sitaweza kufanya kazi kama mtume mkuu wa mataifa kwa mwiba huu. Na Mungu akamwambia Paulo, neema yangu ya kutosha. Lakini je, hakuna mfungo, mambo mengine huko nje? Je, hakuna mafungo milimani yanayoweza kunisaidia? Neema yangu ya kutosha. Lakini kwa sheria kidogo. Hapana, neema yangu inatosha.
Na unajua alichokifanya alipoanza kuona mwili ukishuka hadhi? Alisema, sasa nitajisifu kwamba mimi ni dhaifu. Je, unajua waumini wa siku hizi wanafanya nini? Kutafuta kuwa na nguvu katika mwili. Ninakujua, angalia, najua zamani zako, yako ya sasa na yajayo, na yote niliyokupenda kwa upendo wa milele. Alimwambia Yeremia, Yeremia, una shida gani? Bwana, mji huu ni mkubwa na unajua kwamba wataniua mimi pia. Yeremia, na unataka nikuambie nini? Yeremia akamwambia, niambie niwaambie nini? Maana hao wengine wameshawaambia na wamewaua. Tazama Yeremia, nitakuambia kidogo juu ya kile utakachowaambia. Kabla hujaumbwa tumboni mwa mama yako, tayari nilikujua na kukuchagua kuwa nabii. Inaonekana kwamba Yeremia alisema, hiyo inanukia kama kuamuliwa kimbele kwangu. Nanyi mnajua kwamba nikisema kwamba nilichaguliwa tangu awali, watu hawanipokei. Wanaogopa. Yeremia, tazama, mimi nilikuchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, na kumbuka. Na kisha vizuri. Lini? Uliumbwa tumboni mwa mama yako kwa sababu ulipewa mwili. Ilikupa mwili. Ilipewaje mwili? Kwa maneno mengine, nina maisha kabla ya mwili. Je, huoni ya kwamba nilikujua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu? Sasa hii inavutia. Ndugu, angalia, ikiwa utakuja kuelewa mpango huo wa thamani, utaponywa jinsi unavyoweza kuwa na utata. Ukija kujua wewe ni nani ndani ya Kristo, unabaki na afya, unasahau ulikotoka. Yule ambaye alikuwa yatima na ambaye kila mara anasema ni kwamba sikuwa na baba au mama na ninajisikia vibaya sana kwa hilo, nahitaji msaada. Kwa sasa anasema sina baba wala mama, lakini ninayo maisha marefu yaliyopita. Nilijulikana kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mimi sio ajali iliyotupwa hapa duniani. Lo, na wanapozisikia wanasikia sauti tofauti ya tarumbeta. Je, unakumbuka Yesu alipozungumza na Mafarisayo? Hapana, hawakuelewa, na Yesu akawaambia, vema, lakini ikiwa ninyi ni wana wa Ibrahimu, kwa nini huelewi maneno yangu? Kwa maana kabla ya Ibrahimu mimi niko. Unamaanisha nini? Una umri wa miaka 30? Hapana, ni mwili ambao una umri wa miaka 30, lakini mimi niko mbele ya Abrahamu. Hapana, ni Musa huyo. Unaona, Musa alinena habari zangu. Lakini huyu ni nani hapa? Sasa angalia kile Yesu alichowaambia. Kama mngekuwa wana wa Ibrahimu, mngeelewa maneno yangu. Na sisi ni akina nani? Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, kwa sababu si wazao wote, si wote wa Israeli ni wazao wa Ibrahimu. Haya, twende kwa Waibrania 4:10 tumalizie, maana muda unasonga mbele. 4:8. Kwa maana kama Yeshua angaliwapa raha, nisingezungumza baada ya siku nyingine. Kwa hiyo imesalia raha kwa watu wa Mungu. Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake pia amepumzika kutokana na kazi zake, kama Mungu wake. Basi na tujaribu kuingia katika pumziko hilo ili mtu yeyote asianguke katika kielelezo kama hicho cha kutotii. Kwa maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu, tena la maana kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, na hupenya hata kugawanya silaha na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani, na hutambua mawazo na makusudi ya moyo. Wala hakuna kiumbe kisichodhihirika mbele yake, bali vitu vyote viuchi na wazi machoni pake yeye ambaye lazima tutoe hesabu kwake. Hakuna nyama ya kuachwa hapa. Kuna wengine wanasema, hapana, hunijui. Mchungaji, mimi ni mtu mzuri. Wewe si mtu mzuri. Biblia inasema hakuna aliye mwema. Angalia, mchungaji, hunijui. Ndiyo, sote tunajua kila mmoja hapa. Ndugu, kama ningetumia fursa hiyo ningekuwa nabii. Unajua kwamba kuna makanisa yanaendelea kusema, tazama, hapa kuna mtu anayefikiria hivi. Lakini katika kanisa lolote kuna mtu anafikiri jambo kama hilo. Unamfahamu Adam? Manabii hao wa uongo wanatukana.
Kuna dhuluma nyingi katika mji. Ikiwa ningeweza, ningependa kuwafikia wote. Kila mara ninapomwona mmoja wenu anayetoka katika kanisa lingine na kuniambia mimi mchungaji, Bwana aliniambia nije katika kanisa hili. Hujui furaha ninayohisi. Kama ningekuwa mnafiki, ningekuambia, lo, ndugu, jinsi inavyoniuma sana kwamba aliliacha kanisa lake. Kweli, lakini wakati huo huo, kaa hapa. Ndugu, sitaki urudi. Nataka ukae hapa kwa sababu najua Mungu atafanya nini hapa pamoja nawe. Nikana kwamba mimi ni afisa wa serikali na ninapita mahali kama hiyo. Na naona kuna mvulana ambaye baba yake, kwamba kuna unyanyasaji wa watoto, kwamba unamuua huko kwa sababu hakumpa chakula. Na ninaiona imejaa mende. Kwa hiyo vema, ninamwambia mvulana huyo, omba kwa Bwana ili uone kama anataka utoke hapo. Wana wa giza ni wajanja kuliko wana wa nuru. Serikali inaiondoa mara moja kwa sababu ni unyanyasaji wa watoto na wanaiondoa. Iondoe. Vema, nikiona kondoo ambaye anateswa kanisani na anakufa, na ninaiona kwenye mifupa, na ananiambia kuwa yuko katika ushindi, katika ushindi, katika ushindi. Na ninapomwona hivi, naam, nasema, halo, kama tungeweza tu kumtoa katika kanisa hilo. Huo ni unyanyasaji wa kondoo, unajua, kuwadhulumu kondoo. Nitaitoa mara moja. Nitawaleta hapa ndugu. Na ninawalisha kwa nyasi mbichi hadi niwaone kondoo wanene, wenye afya nzuri na wazuri sana.